Karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tumekuletea mtindo unaofahamika kama mkia wa farasi au ponytail kwa Kiingereza. Ponytail ni mtindo unaobanwa kwa kuongezewa rasta au weaving kwa nyuma na kuzifanya nywele zidondokee shingoni. Hapa tutatumia weaving na kwa mbele tutaweka ka style ili kuboresha muonekano wetu. Na weaving tutakalotumia ni la rangi nyeusi. Kubana hii style ni rahisi na haichukui muda mrefu, pia inakupa uhuru wa kwenda popote. Tunaanza. Utatakiwa kukata mstari usawa wa jicho moja hadi jicho lingine. Kukata mstari uwe unatumia chanuo la mbao. Kisha utachana nywele zako. Kwenye kuchana unatakiwa utumie chanuo la plastiki. Mimi hapa nimetumia kitana cha plastiki kwa kuwa nywele zangu zina dawa. Hizi za mbele nitazibana ili nije kuzishughulikia baadaye. Nitaenda kuchana nywele zangu za nyuma kisha nitazibana. Unatakiwa uzichane vizuri ili ukija kuzibana zilete mwonekano mzuri, zisiwe zimejikunja kunja. Nitazibana nywele zangu. Kwenye kubana hapa inatakiwa utumie kibanio chochote lakini kiwe kidogo. Usitumie kibanio kinene. Kisha hizi za mbele nitaenda kuzifanyia kazi. Nitachana halafu nitakata mstari. Kukata unatakiwa utumie chanuo la mbao. Chanuo la mbao huwa linanyoosha mstari. Nitakata kinywele cha kwanza halafu cha pili. Hizi zilizobakia nyuma nitazifunga ili zisinichanganye wakati nashughulikia hii niliyoikata. Hichi cha mbele nitakiacha nilichokikata mwanzoni, halafu nitaenda kushughulikia hichi kinachofuata. Lengo la kufanya hivi ni ili baadaye utakapokuja kuweka weaving lako lisionyeshe, yani lisionyeshe kama umelisukia. Ndio maana hapa mbele tumeacha nywele tunasuka katikati yake. Utasuka kwa namna mbenjuo au unaweza ukasuka kwa njia tatu. Mimi nasuka kwa mbenjuo kwa sababu hizi nywele bado zina dawa nyingi. Ndo nimetoka kuweka dawa, kwa hivyo nikisuka kwa njia tatu nitazifunga funga, nitasababisha nywele zangu zikatike. Nitasuka mpaka mwisho kwenye mkia. Mkia unaweza ukautwist ili kuokoa muda. Baada ya kumaliza ile niliyoifunga nitaifungua kisha nitaichana. Halafu nitakuja kukata mstari. Unatakiwa ukate mstari mmoja, inatakiwa ufunike kale kanywele ulikokasuka, halafu ukate na mwingine ambao itakuwa ndo unatakiwa kuusuka, halafu ubakize na mwingine wa nywele ambayo itakuja kufunikia kama hapa nilivyofanya. Hichi cha mbele nimekiacha, kitafunika ile nywele niliyoisuka. Hichi cha katikati ndo nitakisuka na hichi cha nyuma kitakuja kufunika nywele ambayo nitaisuka. Ili kisinichanganye nitakibana na chenyewe, kisha nitaanza kusuka hii ya pili yake. Hapa nitasuka nywele mbili tu ili zisije zikatuna mbele. Hii tunafanya kama cheating. Mtu akikuona anakuwa haelewi, anaona nywele zako ni ndefu lakini haelewi kama ni ndefu. Jana alikuona ni fupi, leo anakuona ni ndefu. Ndo maana ya cheating katika hii style.
Utasuka mpaka mwisho, mpaka mkia wako wote uishe. Kama unavyoona hapa, nywele ya kwanza inatakiwa iwe haijasukwa, inayofuata iwe imesukwa na inayofuata tena iwe haijasukwa. Itakayofuata itakuwa imesukwa, inayomalizikia itakuwa haijasukwa. Kwa kifupi ni kwamba unasuka nywele mbili lakini unaacha katikati yake nywele ambazo hujazisuka vistari vitatu. Kisha inatakiwa uwe na weaving lako, utalichana vizuri kisha utalitenganisha. Tunalitenganisha ili tukija kushonea lisitune. Utalikunja kwa lengo la kufanya hapa utakapopaweka patoshe. Kisha utaanza kushonea. Kwenye kushonea hapa unatakiwa utumie uzi mwembamba. Tumia ule uzi wa kushonea, sio uzi wa kusukia. Utashonea vizuri ili uzi ukae sawa. Inatakiwa uanzie kuweka kwenye weaving kisha ndo nywele. Kwenye kushonea hapa inatakiwa uwe makini, angalia usije ukajichoma. Mkia inatakiwa uukunje ili na wenyewe uushone wakati unashonea hapa kwenye nywele yako. Utashona mpaka mwisho. Mwishoni huku inatakiwa ufunge, kisha utakata uzi. Halafu utachana ile nywele ulioibakiza ili ifunike ile weaving. Tunaenda kushonea tena ile iliyobaki. Tutachukua weaving letu, tutalikunja, halafu tutaliweka hapa ambapo tulisuka nywele ile ya pili. Unapokuwa unashona nywele yako, hakikisha na ule mkia unaukunjia kwenye nywele yako ili uvishone kwa pamoja. Utashona kwa utaratibu mpaka umalize. Kipenzi changu, unapoendelea kuangalia hii video, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utashona nywele yako mpaka imalizike yote, na ikishamalizika utakata uzi. Kisha kwa kuwa hii ni hatua ya mwisho, utatakiwa unyooshe mstari wako. Utakata mstari wako vizuri kisha utauchana. Mstari unatakiwa uwe umenyooka. Hizi za nyuma utazibana vizuri tena. Baada ya kuzibana, utakuja kwenye hizi za mbele, utazichana vizuri. Ili mtindo wako ukae sawa, inatakiwa uzikunjie. Unaweza ukaziacha hivi, lakini kwa kuwa hizi sio nywele zetu, mwisho wa siku zitakuaibisha mbele ya safari. Kwa hivyo inatakiwa uzikunjie. Utakunjia na kuziunganisha na hii ya nyuma ulioibana. Utabana na kakibanio kingine kadogodogo, au unaweza ukatumia raba bendi.
Kisha utatengeneza vizuri hizi za mbele. Halafu tunaenda kuweka weaving pia kwenye hizi nywele za nyuma. Jinsi ya kuweka weaving letu ili tusihangaike sana, hatutashonea, tutalizungusha. Na utakapofika mwisho wa weaving unatakiwa utoe nywele kadogo ka kwenye weaving, unakazungushia kama unafunga. Ukifanya hivi nywele haitasumbua wala haitatoka. Ukiwa unazungusha, unazungushia kwa chini sana. Utafanya hivyo kwenye weaving zote utakazoziongeza, na kipimo cha kuongeza weaving ni wewe mwenyewe utakapoona hii hatua imekutosha katika uwekaji wa weaving. Utazungusha na unapofika mwisho unatoa kadogo kisha unakazungusha. Utakazungusha, lakini unapokuwa unakazungusha uwe unakavuta, alafu kanakaa kwa chini ya kama nywele na weaving. Utaweka na lingine ili uwe unaweka ma weaving bila kuhangaika, uwe unachagua ma weaving marefu marefu. Utaweka kisha utazungusha. Na hichi cha mwisho ndicho unachokizungushia ili kukaza weaving lako. Kwa mimi hapa hichi ki weaving ndio kitakuwa ki weaving changu cha mwisho na ninaona ukubwa umenitosha. Kwa hivyo nitazungusha na lenyewe, alafu cha mwisho nitakizungushia ili kukaza nywele. Baada ya hapo nywele zangu ndo zinakuwa tayari, naziweka vizuri, nitazichana na kuzitengeneza vizuri vizuri. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.